Mwenyekiti wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Murtaza Mangungu inasemekana ameweza kukataa kuweza kujiuzulu wenyekiti ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Tunajua mwenyekiti Murtaza Mangungu aliweza kuchaguliwa na wanachama kuweza kuongoza Simba kwa takribani miaka 4 ijayo, kwa baada ya kuweza kuchukua nafasi hiyo kwa kipindi kifupi baada ya uchaguzi mdogo ambao ulifanyika kipindi cha nyuma baada ya Swedi Nkwabi kuweza kujiuzuru kama mwenyekiti wa klabu ya Simba kutokana na mambo mengi ambayo yaliweza kuendelea. Tunajua mwenyekiti na rais mstaafu wa klabu ya Simba ambaye ni rais wa heshima ndani ya kikosi hicho, Mohamed Dewji Mo, ambaye ni tajiri na bilionea ambaye kwa mujibu wa Forbes ni miongoni mwa matajiri wakubwa sana barani Afrika, aliweza kuitisha kikao cha dharura cha baadhi ya viongozi wa Simba kuweza kuhudhuria, lakini picha hazikuweza kumuonesha mwenyekiti huo Murtaza Mangungu, na inasemekana kwamba tayari alikuwa ameshajua kwamba kitu ambacho kitaenda kuzungumziwa hapo ni miongoni mwa swala mojawapo ni yeye kuweza kujiuzuru ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, au aweze kuambiwa kwamba hawezi kuwa kubaki kama kiongozi kivuli, ila kuwe na watu wengine ambao wataweza kuendesha timu hiyo. Lakini kwa taarifa ambazo sisi tumeweza kuzipata ni kwamba mwenyekiti huyo ameweza kugomea kuweza kujiuzuru ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kama CEO. Tunajua taarifa ambazo zipo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, Try Again tayari yeye ameshakubali kuweza kujiuzulu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba kuelekea msimu ujao, na nafasi yake inatajwa huenda ikachukuliwa na mwanadada mashuhuri ambaye aliweza kuwa CEO ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi ambaye anaitwa Barbara Gonzalez. Barbara Gonzalez ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, tunajua hakuna mtu ambaye afahamu mambo makubwa ambayo ameweza kuyafanya ndani ya kikosi hicho. Kwa issue ya Murtaza Mangungu kuweza kujiuzulu nayo ipo hivyo. Pia tunajua CEO Imani Kajuna na yeye kwamba huenda akajiuzuru ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Labda tusubirie tu baada ya dabi ya Kariakoo mambo yakipita, huenda tukaweza kupata taarifa rasmi ni kitu gani ambacho kinaendelea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kikubwa, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ambayo tunapatikana kwa jina hilo hilo ambalo tunapatikana YouTube. Asante kwa kuendelea kutufuatilia.